Ni mara nyingi sana inasemekana kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz ndiye mtu pekee mwenye maamuzi ya Diamond Platnumz kuwa na mwanamke gani katika muda gani. Yani yeye peke yake ndiye ambaye anamchagulia Diamond Platnumz wanawake mbalimbali ambao Diamond Platnumz anakuwa nao. Inasemekana kwamba kama mama Diamond Platnumz hajapenda kuwa na mtoto wake, basi atafanya juu chini uweze kuachana na mtoto wake. Hili ni jambo ambalo watu wengi sana tunahisi kwamba ni jambo la kweli, kwa sababu wanawake wengi wa Diamond Platnumz wanalalamika kwamba Diamond Platnumz hana shida, lakini familia ya Diamond Platnumz ndiyo ambayo ina shida. Kwa mfano, Tanasha Donna alivyoachana na Diamond Platnumz mwaka jana, inasemekana kwamba chanzo au chachu ya yeye pamoja na Diamond Platnumz kuweza kuachana ilikuwa ni familia ya Diamond Platnumz. Kipindi kile inasemekana kwamba Esma pamoja na mama yake mzazi waliplay part kubwa sana katika kumfukuza Tanasha Donna nyumbani kwa Diamond Platnumz. Na hii hatujaona kwa Tanasha peke yake, pia tumeona kwa Hamisa Mobetto. Tumeona namna gani ambavyo Hamisa anachukiwa, namna gani ambavyo Hamisa anafanyiwa matukio mbalimbali na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Ni mwanamke mmoja tu ambaye alibahatika kupendwa na kukubalika na mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni Zari. Zari alikubalika sana na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Sababu ya kwanza inasemekana kwamba kwa sababu Zari alikuwa ni mtu mzima kidogo, hivyo wakikaa na mama Diamond Platnumz wanakuwa wamekutana wote ni watu wazima, wataongea vizuri kabisa, hata stori zao zinaweza kurelate. Lakini ukitofautisha na Tanasha Donna pamoja na mama Diamond Platnumz walikuwa wamepishana sana umri, lakini pia Hamisa na mama mzazi wa Diamond Platnumz pia ilikuwa ni hivyo hivyo. Sasa leo hii inasemekana kwamba Zuchu na mama Diamond Platnumz hawapatani kwa sababu Zuchu inaonekana yupo close kabisa, na inasemekana kwamba ndiye mwanamke ambaye sasa hivi anauliwaza, anautuliza moyo wa Diamond Platnumz. Kupitia Instagram account ya Diamond Platnumz kuna video ambazo aliziposti usiku wa Christmas, na hizi video zinaonyesha kabisa kwamba yupo karibu na mwanamke, na huyu mwanamke baadaye ikajulikana kwamba ni Zuchu. Zuchu alitoka date na Diamond Platnumz katika hoteli nzuri kabisa, na taarifa za chini chini inasemekana kwamba yule alikuwa ni Zuchu na Diamond Platnumz, na mpaka sasa hivi inasemekana kwamba wawili hawa wapo katika mahusiano mazito kabisa. Sasa hii si taarifa nzuri kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, na huenda mama Diamond Platnumz akamaliza vibaya sana mwaka huu wa 2021, kwa sababu matarajio yake alikuwa anahisi kwamba yeye atamtafutia Diamond Platnumz mwanamke ambaye hajihusishi na drama za hapa na pale, lakini kwa bahati mbaya ndo hivyo, amepata mkwe ambaye ni Zuchu, ambaye mama Diamond Platnumz mpaka sasa hivi inasemekana kwamba hamkubali kabisa Zuchu na hapendi kabisa Zuchu kuwa mkwe wake, na inasemekana mpaka sasa hivi kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Zuchu pamoja na mama Diamond Platnumz, lakini pia Khadija Kopa pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba mawasiliano yao hayajakaa vizuri. Mama Diamond Platnumz kweli, ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuna vitu ambavyo vinaonekana havipo sawa. Sasa hivi inaonekana ni mtu mwenye mawazo, kwa sababu hata posti zake hazijawa active kama kipindi cha nyuma. Hivyo inaashiria kabisa namna gani ambavyo anachukizwa na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na Diamond Platnumz anaonekana amekolea kabisa kwenye penzi la Zuchu, kwa sababu kuna tu video ambavyo anaendelea kuviposti na vinaashiria kabisa kweli anampenda Zuchu, na huenda ana mawazo ya mbeleni makubwa kabisa kati yake yeye pamoja na Zuchu. Lakini upande wa mama mzazi wa Diamond Platnumz mpaka kesho inasemekana kwamba hajalipenda ile tukio, na kama basi kumaliza mwaka vibaya, mama Diamond Platnumz amemaliza mwaka vibaya kweli kweli, kwa sababu alikuwa ana matumaini makubwa sana na mtoto wake, lakini mtoto wake amemwangusha kwa kuanza kudate na Zuchu, Zuhura Hassani. Asante sana, naomba uweze ukaniambia hapo chini comment yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kuwa serious kabisa na Zuchu, na unaona hali ya mama Diamond Platnumz haipo vizuri kabisa, na anatamani hata kesho Zuchu pamoja na Diamond Platnumz waachane, na inasemekana kwamba amefanya jitihada mbalimbali, amejitahidi sana wawili hawa kuachana, kutokuwa na stories na nini, Lakini inaonekana kwamba Diamond Platnumz amekufa, ameoza kwa Zuchu. Hili ni jambo ambalo watu wanajiuliza, Zuchu amempatia nini Diamond Platnumz? Kuna nini haswa ambacho Zuchu amekifanya kwa Diamond Platnumz hadi Diamond Platnumz anasahau kabisa umuhimu wa mama yake na kupotezea yale mawazo ambayo anapokea kutoka kwa mama yake kwamba aachane na Zuchu? Diamond Platnumz anaona hayana maana kabisa na anaona ni bora kwa yeye aweze kudumu na Zuchu kwa muda mrefu na vitu kama hivyo. Huenda Diamond Platnumz kuna vitu vya pekee kabisa ambavyo ameviona kwa Zuchu. Ameona upendo wa kweli, ameona mahaba mazito, kama ambavyo najua Zuchu ni mtoto wa Kizanzibari, basi anajua mahaba. Sasa hatujajua mpaka sasa hivi ni nini haswa ambacho kimpelekea Diamond Platnumz kuweza kudili na mahusiano ya Zuchu kwa muda mrefu, na mpaka sasa hivi inasemekana kwamba huenda wanaweza kufunga ndoa muda wowote ule. Asante sana, anaitwa Hansi David HD. Naomba hapo chini uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.